Habari mwanangu.
Shikamoo baba.
Marahaba za jioni.
Nzuri, sijui wewe.
Nimepewa namba na rafiki yako anaitwa Isa Chaula, amesema nikutafute kwenye namba ya Halotel, nikaona nikutafute asubuhi mapema mapema, mdogo wa mwanangu.
Uko unasemaje mzee wangu?
Aha, ulikuwa na kakazi mwanangu, kakako Filipo si anaoa?
Filipo yupi huyo?
Filipo kakako hapa jirani yako, umemsaka kakako alikuwa anakubeba sana, unakimbia unakwenda unaenda mtoni umesahau.
Filipo.
Ndo anaoa sasa kakako sasa huyo. Sasa tulikuwa tunataka utufanyie video.
Eh.
Wamekuja hapa mashuta zaidi ya 8, wote wamekataliwa. Wanataka ushuti wewe bwana.
Eh. Nishuti mimi.
Wanataka ufanye kazi wewe.
Eh.
Wakasema tumpe vijana wetu wa nyumbani.
Wana shingapi?
Wanakamati mwanangu, si wamejipiga piga, wamesema tumpe hela kazuri mtoto wetu. Wanataka wafungie skrini 4 pale Mkapa na
Eh. Ah.
wamesema usisahau kandege kaa juu kale. Kale kandege na skrini 4 na picha 200.
Eh. Eh,
Wamesema wakupe 200,000. Wamejipiga piga. Wakupe 200,000 mwanangu.
200,000 hiyo, 200,000.
200,000. Wamemkataa mpaka nani huyu wadaa huyu nani? Anskana wamemkataa na yeye. Wanataka wafanyie kazi wewe.
Ah,
Wakawa wamekutengea 200,000. Nikasema pia nimuelewa. Simpe laki na nusu, tumpe 200,000.
mbona 200,000?
Sababu tuna watu wachache, tuna watu 800 tu ukumbini pale. Sio watu wengi.
Mbona 200,000 haitoshi hiyo?
Tusaidie, wametafuta kazi wengi baba hii.
Eh.
Utusaidie. Utusaidie sana mwanangu.
Ah, baba hapo mimi hapo 200,000 mimi kwangu hapo hasara. Mimi si mimi hapo. Wewe ongea na kamati hapo waongeze tu.
Wamekupambania mwanangu. Wamesema usisahau kandege, unasema tena waongeze hela, shilingi ngapi tena waongeze?
Wanyakyusa nyinyi da.